Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, na litukuzwe na kuhimidiwa tena na tena jina lako takatifu. Wewe uliye Mungu mwema, usiyetutoa kuwa mawindo katika mikono ya watesi, unayetuwazia yaliyo mema na ya amani, ili kututimizia yale yaliyo katika matumaini yetu siku zetu za usoni. Umetutendea yaliyo mema tu, na kamwe hukututenda yaliyo mabaya. Hii ni jioni nyingine tena kutokea mahala pa madhabahu hii ya Praise Power Radio, kutokea mahala pa sauti ya nguvu katika neno na mji wa Bwana. Mungu ishie milele, yuko msikilizaji aliyeweka matumaini yake katika wewe, matumaini yake yasione kutindika kamwe. Umbali wowote aliko chini ya mbingu, ikiwa ni kwa mawimbi ya Praise Power au ikiwa ni kwa social medias, Bwana, mkono wako na uwe juu yake, uwe juu yake, ukiwa suluhisho la kila dawaa na kila maisha ya maswali maswali. Mpe kuona wema wako katika nchi ya walio hai, na jina lako likatukuzwe kwa upekee wake pande zote za maisha yake. Asante, kwani kabla kipindi hiki hakijaisha, ushuhuda wake utakuwa dhahiri juu yake. Katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Naam, lihimidiwe na kutukuzwa jina la Bwana Yesu. Hivi ndivyo ambavyo katikati kabisa ya mwezi huu wa Oktoba tunanena habari ya wema na fadhili za Mungu katika maisha yetu. Ndiyo, mengi yanatokea katika mataifa, katika taifa, katika miji, lakini inagharimu neema ya Mungu kila wakati unapoiona nuru yake wakati wa asubuhi na ukashuhudia machweo kama hivi ilivyo. Ni mpya kila wakati fadhili zake Bwana. Hii ndiyo maana hatukuangamia. Wakati ambapo tukiwa tunatazamia mwaka unaelekea katika kilele cha yote, Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote vijazavyo kwa siku sita, bila kujali zimebaki siku ngapi katika mwaka huu, Mungu huyu akutimizie ahadi zake na nyapo zake zote ambazo kwazo amekusudia kukutendea wewe katika mwaka huu. Kwa mara nyingine nikusihi, kama ambavyo nimenena wakati mwingine, hii ni Nguvu katika Neno, na mimi ni Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana. Wapigie wengine, wataarifu wengine, watumie ujumbe, waambie wafungulie Praise Power saa hii. Nguvu katika Neno na Bishop Manasse iko hewani sasa, nao utakuwa katika fursa ya kugeuza na kubadilisha maisha ya mtu katika umilele wake. Hali kadhalika wewe ambaye uko tayari kunisikiliza kupitia social media, juhudi uliyoifanya ni juhudi sahihi kabisa kwenda katika platform yetu ya ENCC Mji wa Bwana kwa Facebook, na pale unaponipata kwa Hebron Media na YouTube. Jukumu pekee ulilobakiwa nalo ni kusubscribe, ni kushare, comment, like. Hivi ni vitu vidogo unavyovitenda kwa gharama ya wewe kumheshimu Mungu tu. That is the only price you pay. Unalipa gharama kidogo ya wewe kuwa na thamani, kuthamini yaliyo ya Mungu na yale yaliyo ya Mungu yaende mbali. Kwa sura hiyo utakuwa umemtumikia Mungu na kugusa maisha ya watu ambao ni umilele tu utakaoweza kukupa wewe mdhihirisho wake kwamba haya ndiyo uliyoyatenda. Juma lililopita, siku kama ya leo Ijumaa, nimeanza kunena topiki ambayo Nadhani nitagusa topiki hii kwa muda wa majuma matatu mfululizo, na hii haina maana kwamba itakuwa ndiyo mwisho. Baada ya siku ya tarehe 21 nitamsikia Roho Mtakatifu ananena nini, kama kuendelea na kona hii au kuna kitu kingine, kabla ya kuona ratiba ya mwisho wa mwaka inakaaje. Nimeanza kunena nawe juu ya watu ambao yapasa kupata ushindi dhidi ya kila tatizo linalokupata kutokea katika ndoto za uovu au ndoto za kipepo. Nimenena hapo kwanza ya kwamba ndoto zina vyanzo vyake. Chanzo huweza kuwa Mungu, chanzo huweza kuwa shetani, na chanzo huweza kuwa wingi wa shughuli za mchana kutwa. Ndoto ambazo unaweza kuzipuuza ni ndoto zile ambazo shughuli za wingi wa shughuli za mchana kutwa umekufanya uote ndoto unazoota. Hiyo ikupe hakikisho tu ya kwamba huhitaji kuzizingatia kwa chochote, kwa sababu hizo ni ndoto za wingi wa shughuli za mchana kutwa. Lakini kama ni ndoto inatoka kwa Mungu, una jambo la kufanya na kuzingatia kwa uzito wake. Na kama ndoto inatoka kwa shetani, una jambo la kufanya na kuizingatia kwa uzito wake, ili isitendeke, ili isitimizwe kama ulivyoiota. Kuna mambo ambayo huwa yanatendeka katika ndoto na huwa hayaishii kuwa ni ndoto tu, huwa yametendeka kabisa katika maisha ya mtu katika damu na nyama. Nami nitasoma andiko siku ya leo kutoka katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza. Fuatilia habari hii kwa uzito wote, tazama inachokisema. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 13. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Zingatia hiyo sentensi inavyoanza hapo. Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleiman akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyoofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi nipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleiman ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Mstari wa 13. Na mambo yale usiyoyaomba nimekupa, mali na fahari, hata hapatakuwa na mtu katika wafalme kama wewe siku zako zote. Tazama mpendwa msikilizaji, haya yote yanatendeka katika ndoto, yanatendeka katika ndoto. Suleiman alikuwa ameenda akatoa dhabihu, naye akaenda kulala, hajafanya maombi yoyote. Mungu akamtokea katika ndoto, naye akamwambia Suleiman, omba neno lolote unalotaka nikutendee. Ilikuwa ni katika ndoto. Na Suleiman, Mungu atukuzwe, hakuwa amechanganyikiwa. Yale yaliyokuwa yameuelemea moyo wake ni jinsi gani ataongoza taifa hili lenye nguvu kubwa duniani. Naye akaomba hekima na roho ya ufahamu, ajue jinsi atakavyopambanua na kuhukumu watu hawa wa Mungu. Na hiki ndicho kilichompa Mungu furaha kuona moyo wa Suleiman hauna tamaa ya kuangamiza adui zake wote, tamaa ya mali, tamaa ya maisha marefu, bali maslahi ya watu yenye kumtukuza Mungu. Mungu akamwambia Suleiman, haya uliyoomba nimekupa, na yale ambayo hukuomba pia nimekupatia, na kwamba hakutakuwako na mtu aliye kama wewe. Ndivyo ilivyo mpaka leo hii. Mtu tajiri wa pekee ambaye hajawahi kufikiwa na mwanadamu yoyote aliyewahi kuishi duniani ni Suleiman. Jambo hili nataka uone uzingativu wake kwa uzito wote, kwamba haya yote yalitendeka kupitia ndoto, yalitendeka ndotoni na yakadhihirika katika damu na nyama. Malkia wa Kushi alienda, Malkia wa Sheba alienda ili akamjaribu Suleiman kwa maswali magumu na vitendawili vya mitego. Alipofika akaona yale aliyokuwa nayo Suleiman, akakiri akasema, kwa hakika mengi nilielezwa kukuhusu wewe, nami sikuamini hata moja ya hayo, lakini sasa niliyoyaona nimejua kwamba hata robo ya yale yanayokuhusu hawakuwa wameeleza. Hii inakuambia nini? Kuna mambo yanatendeka katika ulimwengu wa ndoto za watu na yanakuwa yametendeka kwa hakika. Kama mtu anapokea mema kutoka kwa Mungu katika ndoto hii, kwambie mtu huweza kupokea mabaya kutoka kwa shetani na yakawa yametendeka hasa. Hii haikuwa kanuni inayo operate kwa maisha ya Suleiman tu alafu basi hakuna mwingine tena. La hasha. Ndivyo ambavyo imetendeka tena na tena. Hata wafalme wa kale wakabeba kwa umuhimu wote kwa masuala ya ndoto zao, kama Nebukadneza aliyechachamaa moja ya siku akasema, nitawaua waganga wote, wachawi wote, wenye hekima wote, kama hamniambii nimeota ndoto gani na ina maana gani. Kwa nini kuwaua watu? Kwa nini kuua wababa wenye wake zao na familia zao? Kwa nini kuwaacha watoto wakiwa yatima hawana baba kwa sababu ya ndoto ya mtu tu? Ndiyo, kwako wewe ingekuwa ni kitu cha kupuuzwa, lakini haikuwa kwa wafalme hawa. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajua kwamba maisha ya mwanadamu yatadhihirisha kile kinachoendelea katika ulimwengu wa roho kwa maisha yake. Na kipimo rahisi ambacho kila mwanadamu anaweza kukiishi ni kipimo cha sauti ya ndoto zake. Jioni hii ya leo na iwe jioni nyingine ambayo Mungu atakufungua na kila aina ya tatizo ulilolipata, lililokupata, lililoanzia katika ndoto zako. Naam, juma lililopita nimekuambia mambo 12 ambayo ni ndoto zisizo za kawaida.
These are mysterious dreams. Ni ndoto zisizo za kawaida na maana zake. Na leo hii katika sehemu ya pili ni kueleze ndoto hizi zisizokuwa za kawaida na maana zake. Na katika kilele cha ujumbe huu jioni hiyo leo tena nitaomba pamoja nawe. Jambo la kwanza, ni ndoto gani hii tunaiita kuwa ndoto isiyo ya kawaida? Ni pale ambapo mtu umeota ndoto ya kwamba unakimbizwa na kitu usichokijua. Na hapa mara nyingine wengine huweza kuona fuvu la kichwa cha mtu linamkimbiza, au unaona ile skeleton, unaona mifupa ya mtu kutokea kichwa kuja mikono, mbavu, miguu, lakini si mtu, ni mifupa mitupu inakukimbiza. Au unaona kiumbe cha ajabu kinakukimbiza kutoka kona moja kwenda kona nyingine, na unakimbia kwa mbio zako zote. Hiyo kwa kawaida huwa ni ngome ya kichawi, nguvu za giza, madhabahu za uovu ambazo zinasimama kinyume nawe zikiwa katika harakati za kuleta shambulio, zikitumia roho za uovu, roho za kipepo zenye jukumu la kukuandama kokote uendako. Mbio zako haziwezi kukusaidia kwa sababu kukimbia kwa kasi yoyote, mwanadamu hawezi kuwa na kasi kuliko roho hizi za kipepo. Suluhisho pekee ni wewe kuingia ndani ya Yesu Kristo ili upewe uwezo wa kushughulika na ngome hizo. Badala ya wewe kuwa unazikimbia, sasa ugeuzwe uwe ndio wa kwanza kuzikimbia na kuziandama. Ndiyo kama ilivyokuwa kwa Musa, moja ya nyakati alikimbia uso wa Farao, lakini pale anapokimbia ndipo palipo na hatima yake. Miaka 40 baadaye alirejea Misri akiwa na fimbo yenye nguvu na uweza wa Mungu. Kwa fimbo hii alilipiga taifa la Misri na majeshi yake na mfalme Farao, nao wakawaacha Israeli waende wakiwa huru. Uweza huu wa kiungu utakaofanya kila aina ya kiumbe wa kipepo anayekuandama na kukukimbiza huko na huko afungwe kwa minyororo. Uweza huu uje juu yako jioni hii leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Uje juu yako jioni hii leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndoto ya pili, aina ya pili ya ndoto isiyokuwa ya kawaida ni pale ambapo wewe unajiona mwenyewe kuwa uko katikati ya wanaoabudu shetani. They are occultic people, wachawi hawa. Uko katikati yao na mko kwenye vikao ambavyo wala huelewi inamaanisha nini vikao vyao. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hatima yako inaharibiwa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha umeletwa mahala pa kusanyiko la madhabahu ya kipepo ili uweze kuwa initiated, ili uweze kusimikwa, kutengwa, kufanywa kuwa mmoja wao kati ya wale walio wanaomwabudu shetani au wa nguvu za kipepo. Mara nyingine unaweza kujiuliza, kwa nini mimi sio mmoja wao, nami najiona nikiwa katikati yao? Juma lililopita nilikuwa namhudumia binti mmoja mdogo tu. Anajieleza ya kwamba yeye mojawapo ya ndoto mbili ambazo ameota ni very strange. Anasema yeye alijiona Yuko na rafiki yake mwingine, wanaingia kwenye mto wa maji, na ghafla akaona hawa rafiki zake wote juu wana mwili wa binadamu na huko chini wana umbo la samaki, na akaanza kuwashangaa. Amewakuta wengine huko ndani ya maji, anawashangaa kwamba hawa kwa nini wana maumbo ya samaki. Naye akawauliza, mbona mko hivyo? Nao wakamjibu kwamba usiwe na hofu, utazoea tu. Na sasa yeye mwenyewe anasema alipokuwa anajaribu kutaka kujitazama chini kama na yeye yuko kama hao, jambo hilo likawa limemshinda mpaka anaamka kutoka ndotoni. Haelewi hii ilikuwa inamaanisha nini. Ndoto nyingine iliyokuwa isiyokuwa ya kawaida, yuko na huyu rafiki yake, wameenda mahala kama kuna pango na kuna joka mmoja mkubwa sana. Naye huyu rafiki yake anamwambia twende kwa huyu joka. Anamwambia tunaenda kufanya nini? Kuna huyo joka. Na yeye anasikia kuogopa kabisa na kutetemeka. Akamwambia huyu joka ananisaidia, huwa nakuja kwake nachukua sumu yake. Anamwambia unachukua sumu ya nini? Na akamwambia njoo utaona. Akamkaribia yule joka. Huyu binti mwingine akamshika yule joka kinywani na akatoa ulimi wake. Yule joka akamng'ata kwenye ulimi, na huyu binti akamwachia yule nyoka. Akamwambia hivi ndivyo huwa ninafanya, nakuja huyu joka ananing'ata kwenye ulimi na sumu yake inaingia kila eneo la mwili wangu. Njoo na wewe ujaribu. Akaogopa, akakimbia sana kutoka kwenye eneo hilo. Nami nikamwambia hilo ni kusanyiko tunaloliita the Satanic Covens. Hili ni kusanyiko la waovu, wanafanya mashauri ya uovu. Huyu ambaye anachukua sumu ya nyoka, maana yake anabeba hizi sumu za nyoka kwenda kuleta madhara kwa maisha ya watu. Hii sumu haimdhuru yeye saa ile, lakini anaole mwanaume atakayembusu binti huyo, anaole mwanaume atakayelala na binti yule. Kwa nini? Kwa sababu anajua anachokifanya, na jaribio lake la kuminitiate huyu mwingine likakwama kwa sababu huyu binti amekimbia, na sasa amekimbilia madhabahuni akijua kwamba hizi ndoto si jambo la kawaida, anahitaji msaada. Hahitaji kuzoea ulimwengu ule wa satanic marine spirit wa kwenda akageuka kuwa samaki. Anachagua kugeuka apokee roho wa Mungu ya uzima wa milele. Hii ni ndoto ya mtu kujikuta uko mahala pagenge la wachawi na wewe huelewi nini kinaendelea. Tatu, ni pale ambapo mtu unaota ndoto za kuwa unashambuliwa na mbwa, unashambuliwa na paka, unashambuliwa kwa kung'atwa na nyoka, unashambuliwa kwa kung'atwa na viumbe wa ajabu ajabu, ndege wa kipepo. Hii huwa inamaanisha nini? Humaanisha maisha ya mtu yanayoporomoka kiroho. Maisha yako yamewekwa katika mtego wa kuporomoka kiroho na kupandiwa magonjwa na maradhi, na hatimaye kupandiwa aina ya roho na tabia za uovu kwa mtu ambaye anarambwa au kung'atwa na mbwa. Kuna mambo mawili huwa nimeyanena mara kadha wa kadha. Mbwa huwakilisha roho za uzinzi na uasherati au roho ya vizuizi. Mbwa akikaa katika malango ya mtu akisema hupiti, hata kama una appointment na mtu huyo, wewe hautapita. Kwa sura hiyo humaanisha kwamba roho hii Ndoto hii ambayo unang'atwa na mbwa, uwe makini na aina ya yale yanayokuzunguka, kwa sababu hima uvuvio wa kila aina ya roho za uzinzi na uasherati huweza kukuzunguka. Mungu akutenge na kukukomboa na janga hilo katika jina la uweza la Yesu Kristo. Nne, ni ndoto za namna gani hizi zisizo za kawaida? Ni pale ambapo mtu unaota ndoto ya kuwa unazama kwenye mto, unazama kwenye kilindi cha maji mengi. Kule kuzama kwenye kilindi cha maji mengi humaanisha kwamba maisha yako yamewekwa kwenye kitendawili cha mtu anayeporomoka, maisha ya kuporomoka. Kuporomoka ni neno ninalolitumia nikimaanisha demotion, na namaanisha maisha ya mtu ambayo yamezuiliwa kuinuka. Tazama, wakati wowote tendo la kuzika maisha ya tendo la mazishi, kuzika, huwa watu huwa hawaziki juu, huwa wanazika chini. Watu huwa tendo lenyewe la kuzika huwa linamaanisha kumshusha mtu chini, linamaanisha kumshusha mtu chini, na kule kumshusha mtu chini inamaanisha kuporomoka. Na hivi ndivyo ambavyo kila wakati mtu anapoota ndoto ya kuwa anazama kwenye maji, anazama mtoni, anazama kwenye vilindi, mtu huyu maisha yake yanaporomoka. Mungu na awe Mungu wa kukuinua wewe. Mungu na awe Mungu wa kuinua utukufu wako. Chochote kilicho hali ya kuporomoka kutoka mahala pa juu alipokuinua Bwana kizuiliwe katika jina la Yesu Kristo. Maisha yoyote ambayo mtu ametaabika akatoka hatua fulani ya maisha kwenda hatua nyingine, iwe ni ya kiuchumi, iwe kwa madaraka, iwe kielimu, na ghafla akute ameporomoka, hiyo huwa ni jambo lenye maumivu makubwa. Tazama, kama wewe ni aina ya mtu unayetumiwa na shetani kuyaporomosha maisha ya wengine, uwe na hakika ya kwamba maisha yako kamwe hayataweza kuinuka. Ndiyo, kwa kuwa apandacho mtu hicho ndicho atakachovuna. Tazama, moja ya siku nimekaa na kijana ambaye mama yake mzazi analia kwa uchungu mwingi. Kijana alikuwa anasoma Mzumbe University, na moja ya nyakati maisha yake yakachanganyana na mabinti huko chuoni, na huyu binti alikuwa na mahusiano na mmojawapo wa malecturer, na hatimaye na yeye mwenyewe na huyu kijana naye na mahusiano na binti huyo. Huyu lecturer akaona nitakukomesha kijana, akaongea na walimu wengine, wakakubaliana kila mmoja amkamate somo, na hawakujua kwamba mwalimu huyu ameombwa na yule ameombwa, na ilikuwa ni nyakati za mitihani yake ya mwisho. Huyu kijana alipoteza masomo manne ya muhimu kabisa, na kwa sura ile miaka 4 ya kubaki kwake chuoni ndivyo ilivyopotea. Akajaribu kuapil, kukata rufaa huku na kule, mpaka wanakuja wale external examiners wanaopitia mitihani, wanaotoka nje ya chuo, bado wakaclarify kwamba wewe huwezi kugraduate, umepoteza sifa za kugraduate. Ilikuwa ni machozi mengi kwa mama mzazi. Na saa ile huyu kijana akiwa na machozi ya kiwango kile, wanapokuja kwangu yuko tayari kuanza upya mwaka mwingine, chuo kingine. Mpaka mwaka alipokuwa na graduate huyu kijana, ilikuwa ni kama mama haamini kwamba huyu kijana amemaliza kweli. Sio kama ndivyo ilivyokuwa, mpaka kijana anakuja na joho la kugraduate, ndipo mama anashtuka anasema, sasa acha tutoe mialiko na kualika wengine. Hii inakwambia nini? Maumivu na machungu ya kuwa demoted katika eneo lolote, iwe academically, iwe kiuchumi, iwe katika madaraka, hata kama ni katika familia. Baba awe alikuwa anaheshimiwa na familia na heshima yake imeporomoka, amekuwa si lolote si chochote tena. Ni janga kubwa kwa maisha ya kila mwanadamu. Jioni hii, Mungu ambaye mikononi mwake kuna uwezo wa kuwainua wote, akukumbuke na wewe, akuinue katika jina la uweza la Yesu Kristo. Akukumbuke na wewe na akuinue katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndoto gani nyingine isiyokuwa ya kawaida? Ni kila aina ya ndoto ya majini mahaba. Hili ni jambo linalo wapata na kuwatokea wengi, na wengi wa hao huwa wanasikia kufedheheka na wanabaki wakiwa na tatizo, hawaoni wa kumweleza na au wanaona taabu kumweleza awaye yote. Na kwa sura hiyo wanabaki na tatizo lao ndani yao wenyewe. Lakini kila aina ya jini au pepo mahaba ni kila aina yako ya aina tofauti tofauti yanayoleta majanga na madhara kwa watu. Hapa ndipo unapokutana na wale ambao wana mapepo mahaba ya kimizimu. Yale ya kimizimu huwa yanakuja kwa sababu za urithi. Maagano ya mbali za mababu na mababa yanamaanisha kwamba binti za hao watu wa familia hiyo watakuwa wake za mizimu. Na kuna yale ambayo yanawapata watu kwa sababu ya kuwa na mahusiano na watu wenye majini au mapepo hayo mahaba. Wewe una mahusiano na mwanamke mwenye mapepo mahaba, mapepo mahaba yanapata mapito ndani yako. Wewe una mahusiano na mwanaume mwenye mapepo mahaba, mapepo mahaba yanapata mapito ndani yako. Na kuna wale wengine ambao yanakuja kwa kuwavamia tu na kufanya agano nao. Miaka kadha iliyopita kulikuwako na binti anaitwa Agnes. Yeye hakujua kilichotokea, lakini alienda na mabinti wengine kutoka chuoni, alienda nao bichi kutembea, na ili pepo likamwona likamtamani, na ghafla ili pepo likaanza kumtembelea na likaenda kwa mahusiano naye yaliyo ya kina cha kutisha na cha kuogofya sana. Maana katika moja ya siku ya Valentine, huyu jini alikuja akamwambia, ninakuletea zawadi. Na saa ameenda darasani, anarudi bwenini, akakuta kuna gauni na viatu, naye akavaa, maisha yakaendelea. Na siku nyingine alikuwa na shida, huyu jini akasema nitakupatia pesa. Akarudi akakuta shilingi 60,000 kwenye mto wake. Na mimi nikamuuliza, ni 60,000 tu, sio kwamba ni milioni 60, labda utasema kwamba una mahusiano na jini, labda kuna vyovyote vya maana unapata. Na mwisho wa siku Alikuwa na wanafunzi wengine. Wanafunzi wengine siku hiyo wakasema hatuende kusali huko wala huko, tutaenda kusali hapa kanisani, hapa karibu. Siku zile kanisa letu lilikuwako kwenye eneo la ukumbi wa chuo. Kwa hiyo wakaja, na siku ile Roho wa Mungu ndipo akamtembelea Agnes kwa nguvu kabisa. Agnes hakuwa amefurahi kwa sababu ya aina ya mawimbi ya Roho wa Mungu kuja juu yake, na alikuwa ameanguka pale mbele. Baada ya ibada alipata mpenyo kuja akaniona, akaniuliza, kwani wewe kila ukiombea watu ni lazima waanguke? Nikasema no, sio lazima. Kwani si umeona kuna wengine wengi nimeombea pale hakuna wengine wao hawakuanguka? Na ukiwa umeona kama Roho wa Mungu amekutembelea, maana yake anakusudi nawe. Na mwisho wa siku Agnes akaanza kujieleza juu ya jini huyu. Siku ile aliporudi bwenini, jini huyu alimtembelea akamwambia, sitaki urudi tena kanisa lile. Na yeye akashika Biblia akimwonyeshea huyu jini kama ndiyo hataki tena mahusiano naye. Na huyu jini aliinyang'anya Biblia akaitupa uvunguni, anaeleza Agnes. Na Agnes anasema tangu hapo hakujua nini kimeendelea. Na siku ile alikuwa amevaa suruali ya jinsi na hivi na hivi, lakini kunapokucha asubuhi hakuwa na nguo hata moja mwilini mwake. Ndivyo huyu jini alianza kukontrol maisha yake. Ni aina ya roho iliyompa vitu ambavyo vime create legal ground ndani ya Agnes. Na siku Agnes anafanya mtihani, jini huyu aliagiza majini wenzie waje. Yeye anawaona darasani, lakini wengine hawawaoni. Wakamwambia Agnes, yule bosi wetu anakuhitaji, bosi wetu mume wako anakuhitaji. Akamwambia, mwambieni afanye mtihani. Wakaenda, na waliporudi dakika 5 baadaye wakamwambia, amesema dakika 5 zikipita hujaenda unakufa hapa hapa. Na watu wakashangazwa, wanaona Agnes anaacha chumba cha mtihani, anaondoka na hakurudi tena. Ndivyo Agnes aliandamwa na roho hizi mpaka tulipoomba naye maombi ya ukombozi na kufunguliwa kwake. Utukufu kwa Bwana Yesu, kwani Agnes mwisho wa yote aliwekwa huru mbali na roho zile za uovu. Haya ni maroho ya uvamizi. Kwa wengine huweza kuwa na mahusiano na roho ya majini mahaba wenye maumbile ya namna zote mbili, mara ni mwanamke na mara ni mwanaume. Wengine huweza kuwa na mahusiano na majini mahaba ambao wanakuwa wa jinsia ile ile moja na wao. Jini ni mwanamke anakuwa kama amekuoa, na jini ni mwanaume lakini inakuwa ni kama ameolewa nawe. Wakati wowote mahusiano yako na majini hawa, wanapanda sumu, wanapanda madhara kwenye miili ya watu, wanapanda magonjwa yasiyokuwa na tiba, wanapanda uharibifu. Wakati mwingine baadhi ya wanawake unakuwa mjamzito, unapokutana na jini hili, mtoto huyo hatazaliwa, mimba hiyo inaharibika. Ni ishara ya kwamba kile kinachotokea katika ndoto zako kina mafungamano ya agano linalopaswa kuvunjwa na kuharibiwa. Ndoto ya sita ni ndoto gani? Ni ndoto ile ambayo mtu anakusanya vingi katika damu na nyama, lakini anaota ndoto zinazotawanya. Na mara unapoota ndoto zinazotawanya mema haya, na ni kweli kinachofuata katika damu na nyama, mema yako yanatawanyika. Wakati wowote unapoona kutawanywa kwa mema haya, ndoto hizi zinalenga kukufanya kuwa si lolote si chochote. Ndoto hizi zinalenga kukufanya wewe uwe mtu ambaye unafanya juhudi kubwa, lakini matokeo yako uwe ni mtu uliye wa kawaida, na vile unavyovipata ni vya kawaida visivyokuwa na tofauti yoyote.
Ndoto hizi zinalenga kufanya juhudi yako ya kukusanya vingi upate kuvuna vichache, na vichache vile unavyovivuna vinapeperushwa. Bwana wa mavuno na akupe wewe kuvuna yaliyo bora, na hayo yaliyo bora yakawe ya kudumu katika jina la uweza la Yesu Kristo. Ndoto aina ya saba ya ndoto hizi za uovu ni mtu ambaye anaota ndoto za ajali za kila namna, ajali za moto, ajali za mafuriko ya maji mengi, ajali za vita, watu wanapigana na kumwaga damu na kuuawa na kuua wengine. Hii ni sauti ya mwovu inayosema majanga yanakuvizia. Ni majanga yanayokuvizia, yanatafuta kunywa damu katika damu na nyama. Na walio wengi unapoota ndoto za namna ile, hasa wale ambao kila unapoota ni lazima itendeke, ni lazima itokee, hiyo ni ishara ya wazi ya kwamba kuna kitu ambacho ni lazima kinasimamia majanga hayo. Moja ya nyakati nimekaa kwa ushauri na binti huyu kutoka kona za Bukoba. Yeye alikata tiketi ya basi kutoka Bukoba kuja Dar es Salaam, na wale madarali waliomkatia tiketi hakujua basi lenyewe linafananaje. Mara lilipokuja ndani yake kuna roho ikamwambia hili basi linaenda kuanguka, litapata ajali. Naye akasema hapana, hili basi linaenda kupinduka, sipandi basi hili. Na yule dalali wa tiketi akamwambia hapana dada, haya ni mambo ya safari tu, kwa nini unasema hivyo bwana? Panda hili basi zuri, watu wote, hili ndio basi la mwisho. Na mwisho akapanda. Anasema amekaa ndani ya lile basi, alikaa akiwa kama anaumwa, yuko taabani, hakufumbua macho mpaka anafika eneo la Mbezi kwa Yusufu. Nyakati zile kulikuwa kunaitwa, sasa hivi ndiko palipo na stendi ya Magufuli. Hapo anasema lile basi liliacha njia, hakujua linaenda umbali gani likiwa limeacha njia, kumbe lilikuwa limegonga mtu. Na kwa sura hiyo basi likazunguka likaenda likapaki kituo cha basi, na yeye anasema limegonga mtu huyo, na mtu ameenda kwenye mtaro amekufa. Yeye ndiyo saa alizinduka na akawa mzima pale pale. Hii inakwambia nini? Kuna roho juu yake inayo demand lazima inywe damu. Hii inakwambia nini? Kuna roho inayosimamia kile ambacho kinamtaarifu ajali ndani yake, na ni lazima kwamba iwe imetokea. Kwa kuwa sauti ya Mungu, kama Mungu anakuonyesha jambo lolote la madhara, anaachilia na ufunguo ndani yako wa jambo fulani. Ukilitenda jambo hilo la madhara, lipishe mbali, lisitendeke. Hayo ndiyo makusudi ya Mungu kwa wale walio wake. Sauti yoyote inayopiga kelele na kunena majanga ya ajali, iwe ya moto, iwe ya mafuriko ya maji, iwe ya majambazi, iwe ya uharibifu wao wote wa vyombo vya moto, au mapambano ya vita watu wenyewe kwa wenyewe, au uvamizi. E Bwana, geuza umateka wake jioni hii ya leo katika jina la uweza la Yesu Kristo. 8 ni kila mtu ambaye unaota ndoto ya kuwa sehemu ya viungo vyako vya mwili vimekatwa au umefanyiwa operation au umekatwa kama kukatwa. Hapa kuna baadhi ya watu huwa hawaoni inakuwaje, lakini automatically wao wanajikuta katika ndoto kuwa hawana miguu au mguu mmoja, au hawana mikono au hawana mkono mmoja au hawana vidole, au mara nyingine kwa wengine unakuwa kama kipofu.
na vitu vya namna ile. Au mwingine ndio uko kwenye harakati za operation za kukatwa sehemu ya viungo vya mwili wako. Wakati wowote kunapokuwako na the dreams of amputations, kukatwa viungo, huashiria mkakati wa adui ambao yale unaoyafanya ni au kukuletea maangamivu polepole, au kukuletea mauti kabisa, au kuondoa uwezo wako wa kuleta faida, kuleta manufaa usoni pa nchi. Ukiondolewa miguu, manake kuna mahala huwezi kufika. Ukiondolewa mikono, manake kuna mahala, kuna mambo huwezi kuyazalisha. Ukiondolewa baadhi ya viungo vya mwili, ni kama umeondolewa uwezo wa kuwa hai kabisa. Ni kama uone kwamba umefanyiwa operation wakaondoa moyo wako. Ni ishara ya kwamba kinachoondolewa, umeondolewa uhai wenyewe. Leo hii Bwana awezaye kurejesha afanye marejesho katika maisha yako, akurejeshe chochote kilichokatwa na kuondolewa katika maisha yako, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la tisa ni aina ya ndoto gani isiyokuwa ya kawaida? Ni pale ambapo unajiona mwenyewe katika ndoto uko katika nyumba ile ya zamani uliolelewa na kukulia, mtaa wa zamani wa nyumba au mlishawahi kupanga au kuishi, uko katika shule ambayo ni ya zamani na uligraduate au ukaondoka zamani huko, uko katika ofisi ya kazi uliwahi kufanya kazi hapo miaka mingi, na pengine kuna mengi umetaabika ukateseka hapo, unajikuta uko kwenye mateso yale yale, na pengine baadhi ya wafanyakazi wenzio uko nao au mabosi wale uko nao. Hiyo ni roho kiwepesi tunaita is a backward spirit, roho ya kurudishwa nyuma. Hii kando ya ile roho niliyoinena juma lililopita, roho tunayoiita kucheleweshwa, roho nyingine iliyo mbaya zaidi ni roho ya kurudishwa nyuma. Kucheleweshwa ni mtu anayewekwa pale pale kwa muda wa miaka mingi kuliko ilivyopaswa, lakini anayerudishwa nyuma maana yake ametoka umbali fulani, amevuka viwango vingi, amevuka maeneo mengi, na sasa kuna nguvu inamwambia rudi kule ulikotoka. Jioni hii ya leo, kwa mafuta yale aliyonipaka Bwana, naweka zuio juu ya maisha yako. Hautarudi kule ulikotoka, hautarudi shule ya msingi, hautakuwa na gia ya kurudishwa nyuma kwa gari lako, hautakuwa na kuporomoshwa katika nyumba ya vibanda ya zamani, hautatembezwa katika nyumba ile uliyopanga nawe ukaondoka ukiwa na uchungu. Bwana na akupe kuinuliwa kwa hatua iliyo mpya jioni hii hii ya leo, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Utengwe na yote ya roho inayowasukuma watu kuwarudisha nyuma. Ndoto ya 10 ni pale unapoona mtu anakutukana katika ndoto au anakulaani, kukunenea yaliyo mabaya. Hii huwa tunaiita the evil propaganda, lakini pia huwa inalenga kuwa ni pigo la ulimi kwa maisha ya mtu. The evil propaganda ni wakati ambapo watu wanazua maneno ya uovu juu yako na wanayafungamanisha na vielelezo ambavyo hufanya maisha ya wengi wanaosikia maneno yao kusadiki na kuamini kwamba wanayoyasema ni kweli. Na mara unapokutana na jambo kama hili, maneno yako yanakuwa ni kitu kisichotosha kwa wewe kujinasua kwenye hali ya maneno yao.
Na pigo lile la ulimi linapokuwa limempata mtu, anahangaika, hawezi kufanya yaliyo sahihi kwa sababu ya pigo la ulimi. Damu ya mwana kondoo Yesu na inene mema juu yako, iliviringishe pigo la ulimi na kulitoesha mbali na maisha yako, nawe ukapewe kuinuliwa tena katika jina la uweza la Yesu Kristo. 11. Aina ya ndoto ambayo wewe unaota kuwa ni mtu unayetembea huku na huko, ukizurula huko na huko, mara uko masokoni, mara uko kwenye shopping malls, mara uko vijijini, mara uko milimani, mara uko mahala pa mikusanyiko, huelewi. Hii huwa ni roho ya kuchanganyikiwa na roho tunayoita the vagabond spirit, roho ya kuwa mtumwa, mkimbizi na mtu asiyekuwa na makao usoni pa nchi. Vyanzo vya roho hii huwa inakuwa ni pamoja na sauti ya damu. Sauti ya damu, tazama baadhi ya topic zangu ambazo nimeongelea kuhusiana na sauti ya damu. Hii inakuambia maisha yako kama ilivyokuwa maisha ya Kaini, yanakimbizwa, yanafukuzwa ili nchi, ardhi isikuzalie matunda. Na jambo la mwisho ni pale ambapo unaweza kuota ndoto isiyokuwa ya kawaida, pale ukijikuta ndotoni uko ndani ya nyumba na milango imejifunga na milango imekataa kufunguka, mpaka wakati unaamka kutoka katika ndoto milango haijafunguka. Hiyo ni aina ya kuzuiliwa kuliko kugumu kama chuma. Hii inaleta kuchanganyikiwa pande zote, kunafanya maisha yako yawe ni maisha ya mtu aliyechanganyikiwa, kwa sababu yale ambayo yangepasa yafunguke ili uingie na kutoka yamekataa kufunguka. Jinsi gani unaondoka katika vifungo hivi? Jambo la kwanza, lazima uwe upande wa Mungu. Na kule kuwa upande wa Mungu ni lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la pili, lazima ujue jinsi ya kuitumia damu ya Yesu vema. Damu ya Yesu ndicho kitu pekee ambacho hakijui kulogwa, hakijui kupigwa na ufalme ule wa kuzimu. Jambo la tatu, Roho Mtakatifu afanye maskani yake katika maisha yako, kwa kuwa katika Roho Mtakatifu huko ndiko ambako Mungu anaahidi atakuongoza katika njia zile za uzima wa milele na kukutenga na njia zile za mauti. Lakini la pili na la tatu haliwezi kutendeka mpaka kwanza uwe umempa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama wewe hujaokolewa, nawe uko tayari saa hii kumpa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami maombi haya kwa kusema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu saa hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho, nafsi na mwili wangu, unifanye kuwa wako milele kwa kazi ya msalaba. Napokea wokovu leo hii. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunikubali, kuniosha na kunitakasa kabisa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Ambatana nami hivi punde nitakuwa nikiomba kwa ajili ya kila mtu kuondoka katika kila tatizo lililoanzia ndotoni, na mkono wa Mungu wangu usiokuwa na umbali uwe juu yako vivyo hivyo. Kumbuka, kama unanipata kupitia social media, subscribe, share, like, Comment, acha wengine wapokee ufahamu na ufunuo wa yale yaliyo ya Mungu kupitia kazi ya vidole vyako. Mji wa Bwana, tuko Mbezi kwa Msuguri. Wasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0652 789 882. Hii ni 0652 789 882. Vodacom 0757 789 883. Vodacom 0757 789 883. Airtel 0686 05 84 34. Hii ni 0686 05 84 34. Tutumie ujumbe, tutakujibu. Tupigie, tutakuhudumia. Na wema wa Mungu uwe juu yako. Kama ishara ya makubaliano kwa maombi tuliyo tayari kuomba tena jioni hii ya leo, weka mikono yako yote miwili kifuani pako na twende tuliitie jina la Bwana. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yatosha Mungu wangu, yatosha. Kila kongwa la kurudishwa nyuma yatosha. Jioni hii ya leo, msikilizaji huyu wa nguvu katika neno ashuhudie ya ukombozi, ashuhudie ya kuinuliwa, ashuhudie mkono wako ulioingilia kati na kugeuza umateka wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Yale yaliyomwelemea yakamshinda nguvu, yakamwandama yeye, yakamkimbiza usiku kucha. E Bwana, ingilia kati, yageuzwe. Wewe uliyekomesha kiburi cha Farao aliyewaandama Israeli, komesha kiburi cha kila mwenye nguvu aliyeinuka kinyume cha maisha yake. Acha iwe shwari kuu juu yake, apewe pumziko, apewe wimbo wa kukutukuza, apewe ushuhuda wake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Upanga wa moto wako umwandame mbwa yoyote, umwandame paka yoyote, umwandame ndege yoyote wa kipepo, umwandame mnyama au kiumbe yeyote aliyeziandama njia zake ili kumnajisi na kumtenda madhara, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Bwana Mungu mwenye enzi, kwa kazi ya msalaba natamka kwa damu ya mwana kondoo Yesu, kila agano la pepo mahaba juu ya maisha yake kuvunjwa na livunjwe katika jina la uweza la Yesu Kristo. Apewe pumziko, apewe kustawi, apewe kuinuliwa, apewe ushuhuda wa kuwako kwako wewe Bwana pande zote za maisha yake katika jina la uweza la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, maana hivi ndivyo ilivyotendeka, nayo imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Bishop Manasseh DM wa ENCC, mji wa Bwana, mahala mabaya siporuhusiwa kuharibu. Shalom, shalom.